Mkononi mwa Mungu. Zaburi 39 mstari wa 5. Wafu watarajiwa. Waibrania 9 mstari wa 27. Kama vile mwanadamu alivyowekewa kufa mara moja tu, na baada ya kufa akabili hukumu. Yesu ndiyo njia, Yesu ndiyo kweli, Yesu ndo uzima. Kwenda kwa Mungu mpaka upitie kwake yeye. Utubu wewe, uiamini Injili, geuka kutoka makosa yote. Siku zetu za kuishi ni miaka 70, ikiwa tuna nguvu miaka 80, lakini yote ni ya tabu na shida, nazo zapita haraka, nasi twatoweka upesi. Yeah. Maisha yetu ni nini? Sisi ni mvuke, taonekana kwa dakika kidogo, kisha utoweka milele. Mungu tufundishe, tufundishe kuzihesabu siku zetu vizuri. Yeah. Sisi wafu watarajiwa. Afadhali sifa nzuri kuliko manukato safi kwa maiti, nayo siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa duniani. Afadhali kwenda kwenye nyumba ya msiba kuliko kwenda kwenye nyumba ya kushiba, kwa kuwa kifo ni hatima ya kila mtu. Yeah. Imewapasa walio hai kuliweka hili mioyoni, kwamba mimi na wewe ni wafu watarajiao, watarajiao paradiso ama jehanamu, watarajiao kwake Mungu ama kwake Shetani, watarajiao peponi ama milele motoni. Mfu mtarajiwa, itengeneze njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake kwa kutubu dhambi na kuyaacha maovu. Waibrania 9 mstari wa 27. Kama vile mwanadamu alivyowekewa kufa mara moja tu, na baada ya kufa akabili hukumu. Yesu ndiyo njia, Yesu ndiyo kweli, Yesu ndio uzima. Kwenda kwa Mungu mpaka upitie kwake yeye. Utubu wewe, uiamini Injili, geuka kutoka makosa yote. Siku zetu za kuishi ni miaka 70, ikiwa tuna nguvu miaka 80, lakini yote ni ya tabu na shida, nazo zapita haraka, nasi twatoweka upesi. Maisha yetu ni nini? Sisi ni mvuke, twaonekana kwa dakika kidogo, kisha utoweka milele. Mungu tufundishe, tufundishe kuzihesabu siku zetu vizuri. Yeah. Sisi wafu watarajiwa. Sulemani alinena kweli kwa Mhubiri, sema tu kwa Kifo ni lazima kwa wewe na mimi. Inakupasa wewe mwanadamu kiliweka hii moyoni kwamba siku zetu ni kama majani, tunachanua kama ua la kondeni. Upepo wa mauti uvumapo, nafsi zetu hutoweka. Mahali petu hapakumbukiki tena. Kumbuka jana tuliitwa mtoto, leo unaitwa mama. Kumbuka jana tuliitwa kijana, leo unaitwa baba. Usisahau jana tu uliyeitwa baba, leo unaitwa babu. Usisahau jana tu uliyeitwa mama, leo unaitwa nyanya. Mwenyezi Mungu, nijulishe mwisho wa maisha yangu na hesabu ya siku zangu. Nijalie kujua jinsi maisha yangu yanavyopita upesi. Umefanya maisha yangu mafupi kama nusu pumzi mkononi. Hakika mimi na wewe ni kama kivuli. Tunapokumbuka tuko duniani, tayari tushatoka. Lakini moyo wa pumbavu uko katika nyumba ya anasa. Ondoa moyo wako toka kwa anasa kwa kutubu dhambi na kumwamini Yesu. Waibrania 9 mstari wa 27. Kama vile mwanadamu alivyowekewa kufa mara moja tu, na baada ya kufa akabili hukumu. Yesu